Fellas, ende dem mwenye anakutaka, achana mwenye akutaki. Oh my goodness. Like, ama jamaa sijui tutaambia mara ngapi.
Hebu waambie hiyo shida yangu umerudia.
Eh, bana. Usiende dem akutaki.
Eh.
Achana, it's not worth it. Trust me.
Waambie ndile kamera yako.
Oh, man, man. Kama mimi mnisikize, usiende dem akutaki.
Eh, mbona?
Dem akutaki, it's a waste of time.
Eh.
You're chasing
Aya, on that point, hebu tueleze utajuaje dem hakutaki?
Okay, here's the thing.
Mhm.
Kitu moja inakuwa funny na sisi men, kuna vile tumeprogramiwa kitu ikikuwa ngumu tunajaribu kuifix, ama kitu ikiharibika tunajaribu kufix.
Aha.
Okay, first of all, kama msichana ni wa kuwhine all the time, like ajai kuambia kitu mzuri, kazi inakuwa tu unafanya unafanya na kupush.
Mhm.
Kaa chini, pause, unaona? Tuseme amesema unanuka or something. Kaa chini. Eh? Kaa chini.
Mhm.
Uanze kufanya hesabu. Nilioga asubuhi, nilioga lunch, nimeoga usiku, nanuka aje? Unaona? Because msichana anaweza bring tu excuse tu yoyote.
Mm. Mm.
Aseme umpei time.
Mhm.
Angalia hadi text, pitia uone unamtexting, una reply, unampigianga, umpei time aje. Angalia hadi venye unafinya schedule yako. Uni msichana hakutaki, uni mtu tu anatafuta tu alifall for you, alafu ashaboeka na yeye. Anataka sasa way out. Unaona? Wanaanza sasa to excuses. Alafu msichana ana workingi day by day. Kaa ashachoka na yeye, ni day by day ana working ku let go, kuachana na yeye, move on.
Mm.
So the time itafika achane na wewe, usidhani ati amemake hiyo decision saa hiyo. Bro, alikuacha like 3 years ago, kama amekuwa 5 years ama amekuwa 3 years in a relationship. Alikaa na wewe wiki ya kwanza ya pili akaboeka na yeye, lakini kuna kitu ulikuwa unampea yenye hakuwa ready kuachilia. But msichana mwenye anakutaka inakuwa very different. Unapatanga yeye hadi anajali schedule yako, anajali. Wasichana wanakuanga very funny. If she doesn't like you, if she doesn't fuck with you, haezi. Kuna vitu utaisikia akikuuliza, hata ikuuliza kama umekula, vitu kaa hizo, hata kuwa concerned.
Mm.
Unaona? But msichana mwenye anakutaka anakuanga like your mom. Your mom haezi taka anything bad happen kwako. She calls you, right? Si ndio?
Mhm.
She calls you, si ndio?
Mm.
If your mom is alive, si ndio?
Yeah. Yeah, yangu kwa live.
She calls you. Si wewe pia anakupigianga kaa kila saa.
Yeah.
Lakini maana unapata ati dem yako hajakupigia.
Ah, Wagwan Wadau. Episode number 62. So on my farther right, jipige intro.
Hii sasa hii
Kijana naga mambo mengi.
mara yangu ya tatu sasa kuwa kwa podcast, kwa pod, being with our amazing director X hapa. Yeah. Yeah, for watu wenye wanijui, mimi naitwa Peterson Kimani Kim, ama uniite tu Kim. Yeah.
Kim Kim.
Kim Kim, yeah.
Na leo tuko na guest mwingine pia.
Yeah, mi naitwa Hillary Mnisa, watu wengi wananijua kama Smiley Way, but usanii nilieka kando kidogo cause ya some fans.
Nisa.
Unajua usanii pia inataka pesa, marketing pale, video pale, audio, yote inataka do.
Yeah, kabisa. Yeah, mbaya.
Mm.
Yeah, sahii tu na chill. Yeah, Hillary is my name.
So uambie hiyo song yako wanaget aje YouTube.
So ngoma yangu inaitwa Benga by Smiley Way, iko on YouTube. Sahi it's like 4 years old with 3 point something k views. So itakuwa poa mkini support, nitaona kama nitarudi. Yeah.
Manzejo. So kupige support manze hapo hivyo.
Nipige support hapo.
Tu views zipande pande. Na make sure we interact hapo hivyo comment section.
Kweli kweli.
So acha nianze na Kim, nice and easy. Wiki yako imekuwa aje?
Yeah. Wiki imekuwa tu ingine hapo moto, like jua tu kila mahali. AC inakataa kufanya kazi, unalala bila nguo, una sweat vibaya sana, kuoga maji tena unapata ni moto.
Unasema
Man. Lakini hali tu ya Middle East.
wewe si mse wa mapajama si nini nini, ndeze si ndeze.
Ndethes bana. Mimi mambo ya pajama hapana. Ni ka baby oil tu. Ka baby oil hivyo na dose.
Unasema moto kiaka ni siaka hivi.
Ni siaka.
Oh, ile design ya bell ring.
Siaka.
Man, yeah. Yeah, man. Lakini nimekuwa tu chill.
Jamani.
Maji mingi na kukula parota mingi. Ni parota ama ni paranta? Zile za Wahindi.
Parata.
Parata, parota.
Parata. Parata.
Machapo.
Lakini niliona hiyo kitu inaweza fanya utoe kitambi kingine si kazuri. Nimejiona kwa ile pod tulipiga last time bana, niko na kautambi.
Mangani.
Lakini pia ni soda mingi.
Hiyo ngano si
Naonangu unapiga soda kaa tano per day.
bana, niliacha soda bana.
Ai, huwezi acha.
By the way, director, hebu nipe hiyo ABC.
Soda huwezi acha.
Mimi si mtu wa aqua, eh?
Huwezi acha.
Mimi ni mtu wa maji mbaya sana. Mimi soda nilikuwa yes, lakini saa hii hapana.
Venye inafaa.
Unaona?
Ah, kweli.
So nini imekuwa ikitrendi wiki like kunaangalia hivi unaona imekubamba ama ilikuwa controversial?
Smiley ndo alikuwa anachapia story ya watu kwenda ka security, wanapata wameenda kuwekwa frontline.
Ah, kweli kweli. Yeah, hiyo kitu imetrend sana. Msee anatoka Kenya, anadhani anapelekwa job ya security, alafu unapelekwa frontline. I think ina depend na the need like kwa frontline. So watu wengi wakikufa sana, like unatokanga Kenya ka umewekwa frontline, haukupati hadi time ya ku najua lazima ufunzwe kuhandle nini weapons nini nini. So sasa nasikia hata hiyo hakuna, unaenda tu hivi ka umeanza wera, ukikufa shauri yako. So yeah, it's so hurting cause watu wanapoteza familia. Umepeleka msee huko majuu, nadhani atakuwa anatuma maziwa, then one week ashaenda manze.
Kwanza kuna uliona hiyo video bana, jamaa anapelekwa mbio, inasemekana ni Mkenya anapelekwa mbio na drone ya Ukraine.
Eh, ni yule fruit vendor.
Bana, ninamshika ninamlipua mbaya.
Ah, niliona hiyo story.
Man. Alafu unajua kitu kingine watu waelewangi by the way. Acha niwaambie, wewe kaa mtu mweusi eza eh? Ukiwa hata huku unafaa uelewe kuna venye si unaonanga hadi venye, na si kwa ubaya, si unaonanga hadi venye hao Malaysians hutu treat.
Kweli kweli.
Kaa sisi ndo second class citizens ama sisi ndo watu wenye tunafaa kuwa at the bottom of the food chain. Yaani sisi ndo tuko at the bottom. Unaelewa? Kitu moja unafaa uelewe, mtu mweusi anapendangwa akiwa flash. Like ukienda sahii Manu, uende China ama uende place rural China ama Thailand ama place uende, tuseme for instance uende place sasa East Europe hivi, kitu ya kwanza watadhani wewe you are a celebrity from the United States. Hawajuangi Africa. Unaona? Sasa hadi wewe ukitoka hapo uende Russia, not unless wewe ni mtu uko na do, uko flashy, ndio utapewa heshima yako.
True.
Lakini sasa unasikia mtu ameenda na yuko frontline. Wewe umesikia wapi kwingine mtu mwingine anafanyiwa hivyo? Nigerians nasikia wanafanyiwa hivyo. Unaona? So lazima pia sisi tukuwe na identity, man. Unaona?
But naweza sema pia ni venye wasee wakoagi pia wako na data ama information sana.
True.
So ni hiyo tu wasee like wanatafuta kichele. But nilikuwa na cheki hiyo, I think nilicheki ilikuwa ni NGC. Huyu msee akisema kinarrate, kuna msee mmoja alikuwa na narrate anasema manze hadi usiku design hadi una doze hufai kuwa na move because drone inakaa mtu inatafuta any moving object, ikimove
Eh, hufai kumove, yeah, kweli.
Inaanguka hapo.
inaanguka hapo. So hadi kuna design sijui wanajifunika blanketi zinakaa sijui aje, whereby zinakaa tu bas, hiyo ndio jina.
Camouflage.
Unakaa tu ni kama ume maintain ku still.
And then another thing yenye nasikia ni yani you should not disturb nature. Like ukipata place kuna mabranches zimeanguka, like don't disturb it, cause hii drone kazi yake inakujanga kupiga picha. Kuna ile ya kupiga picha, nasikia there are different types of drones. Kuna ile ya picha, kuna ile ya kubeba hizo ma grenades. So hii ikikuja ikipiga picha, ikituma tena kesho ikuja ipige picha ipate like kuna venye hizo branches haziko venye zilikuwa jana, so inajua for sure kuna mtu hapo ama kuna mtu alikuwa hapa some few minutes ama few hours ago. So ile ya grenade ikikam inakuja inachapa hapo. So hiyo tena ni kitu ingine, like hufai kudisturb nature. The moment you do that, ushawaiwa.
Noma sana.
So wase wafanye tu thesis yao before waende, because like unajua wase wanakuga na ile, but ni situation venye mtaa kuko, so kuna hiyo njia kutoka block.
True.
So msi unapataga tu like agent ametisha ganji. Unapata msee amepiga hapo kiloni ni nini, amejua venye atasafiri, and then anafika huku unapata ndo amewekwa front line.
Kweli.
Hujaishika bunde, unakuwa msee sasa wewe ndo nitakufia rush.
Alafu unaona venye Mrasha akikuja Kenya vitu anafanya.
Nitakufia mrasha na
Manze.
Unaweza kumbuka Mrasha?
utakufia rasha,
Aliwageuza.
kufia rasha
Wewe.
na umacha maandamano.
Wewe unaenda kupiga
Umeacha Ruto akitesa watu wetu huko mtaani wanze.
Ili ungekufia maandamano.
wewe unaenda Russia kupiga drone, wao wakikuja Kenya wanakuja kugeuza mabibi zenu bana. Eh? Unaona venye jamaa alikuwa anawakunja.
So watu wapige research yao fit before mtake any step like kutravel abroad.
Noma.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuguzia, tulikuwa tumebonga na kwa the previous episode, but si more of it, like nataka kuguzia. But hii ni story more of, unajua machali huku wakipatana, the last time nilikuwa nimeenda kwa moro yangu. So machali wakipatanaga, mi husema wanaongeleaga vitu
Tatu.
Vitu tatu.
tatu. Money, hiyo ni business. Sports, wase wafuta, games zingine, maybe golf, wase wameomoka. Number 3, women.
True.
Kweli.
Yeah.
Kweli.
So wacha swali pia ni warushie. Like, when was the last time that I when was the last time ushaikuta mdem?
Mudem.
Like liona tu mdem uka approach mdem, because nikirusha hiyo swali reason ni being ni like kulikuwa na complain sana, mademu wana complain siku hizi nika manigas wamekuwa soft ni aje.
The last time. Yeah. Ai, vai. Sikuwa soft bana.
Siku hizi mmetambua hizo ma fulani Badoo, Tinder, nikiswipe right
Ai. Me the last
Matinda.
self left, TikTok.
time nili approach manzi, I'm not going to lie.
Tuambie.
Like the last time, what do you mean by kwanza ebu
The last time, since the first time ama sijui hizo, the last time.
okay. Mi kenye nitasema there is how tumetrainiwa kuapproach wasichana. Kuna hiyo nitasema the last time nilifanya hivyo na kuna ya sahi. Sasa kitambo tuseme like way before huko ma 2010s, myself naongeanga about the 2010s because 2010s I was in my teen age. Like 2010 nilikuwa 10 years. By 2015, 16, 17, 18 sasa unaona nilikuwa teenager. Hiyo time na sijui what happened. Hiyo time kulikuwa na wasichana bro. Hiyo time honestly ulikuwa tuna enjoy ku approach manzi, kumpeleka place, mnabonga, unaona? It was good. Lakini saa hii bro, ukienda na ulover boy wako unachezwa bana, unatendwa. Hebu kuwa manipulative, kuwa abusive na being reckless and being nonchalant. Wewe uko na leverage fulani. Naelewa? That's how you keep them nowadays. The last time I approached a woman, honestly, to be honest, it was back in the 2010s. Sahi I don't approach women. Sahi it just happens.
Don't you think ina sound like because madem pia ana complain like nika like wasee sahii wameanza kuwa soft, especially machali.
Ah, bro, si mama nakuwa soft bana. Hadi mimi ni princess pia mimi man. Unajua mimi, ai, mi hadi mimi ya hakuna.
Napenda hiyo confidence unasema nayo.
Mi kitu ya kwanza, kuna kitu inaitwa bare minimum. Eh? Ai, mi msichana kupika, kunioshea nguo, hiyo ni kitu kidogo sana as she should. Naona kunipikia, kupata watoto as she should.
Director wanaitwaga aje? Traditional women.
Ai. Si wanakuwa traditional women, si wanakuwa traditional women.
Wakufua. Sasa
Mimi hiyo mambo ati sijui tinapeleka mtu out, yeye anipeleke out. Naona? Nikwambia aje mi manzi mwenyewe like mi sina shida, mi niko sawa. Mi niko sawa.
Smiley unasema aje hiyo story?
Okay, sasa mimi juu ya hii story sitaki kuongea vibaya juu unajua baadaye nitaenda kunyongwa place fulani. So mi kenye naweza sema like Relationship ya girl boy relationship inafaa kuwa mutual. Unaona, inafaa kuwa relationship yenyewe we should both, yani sisi wote tunafaa kubenefit from this relationship. Unaona, isikuwe one sided, isikuwe like venye watu wanasemanga ati maboy sasa ati pesa ya boy ni yetu lakini ya dem ni yake.
Yeah.
So inafaa kuwa mutual. Unaona, mi hivyo ndo naweza sema.
Lakini unajua kitu moja unafaa uelewe. Kenye unasema is true. But tunaambianga you fight fire with fire, man. Saa hii huwezi niambia tunaenda kufanya ati 50-50 na manzi. Saa hii manzi atakwambia
See, it's not all about 50-50. 50-50, unajua hata kwa madem 50-50 hakunanga kitu kama 50-50.
like na mi
Unaona? Like unajua madem walitengenezwa like design fulani, like wanapenda, seme aje, wanapenda hii type of care yenye unawapeleka out, unawapelekea. Okay, si lazima dem ati kama nimetoa 30K atatoa 30. Unaona kawe mwanaume kama ametoa 30, wewe toa 50. Kama ametoa 50, wewe toa so.
50. Ah?
Okay, hiyo imaanishi ati 100K.
Kwani unadai
Haimaanishi ati 100.
Ah, unajua kitu mimi hunibamba na hizi vitu ni kitu hunibamba na hizi vitu na ndio kitu nakwambia ukuwe always on the know.
Aha.
Wewe unasema ati sijui ati akitoa 30 wewe toa 50. Kuna mtu atatoa 0 na atacrack hiyo kitu.
Ni sawa.
Kitu ya kwanza unafaa uelewe ni hiyo.
Eh.
Always keep that in mind. Kitu moja unafaa ujue, Manu, in this world, hii dunia yenye tuko, this cold, hii tunasema the cold world tuko nayo sahi.
In the world that I and you live in.
Yeah, you live. Acha nikuambie, usiende na logic kwa msichana.
Aha.
Bro, kama unataka kuturn off msichana, mpelekee logic. Msichana anatakanga emotions. Unaona? Anafaa ukitaka msichana akuelewe na akupende zaidi, tuseme akwambie, "By the way, nimetoka job, nimechoka, I was on my heels, oh my God." Unafaa mwambie, "Guy, on your heels? Enyewe umechoka. Enyewe hiyo kazi hata inakuchosha, by the way. Na hizo heels zako vile ni supu." Enda na hiyo logic. Lakini unaweza kumwambia ndio, hufai kuvaa heels ama hufai flat shoes.
Ah, sia sasa nikwambie kitu.
Ataanza sasa kuona hii ni umbu, hii nyanya.
Sasa acha nikwambie kitu ingine. Unaona hiyo kitu yenye anasema about 50 50 30 nini nini, like it's not something that si kitu ati unamuexplainia ati imepatana leo mwambie, "Hey, mi by that mi nitakuwa natoa 50, wewe unatoa 30."
So ukienda hivyo
Unaona, like don't do it like in words, like action tu.
Na nakwambia
Unaona, ndo ujue huyu msee utakaa naye for long, angalia tu actions. So if bado haendi na actions zenye una prefer, then just walk out.
And then utagongwa na hii ya he's not a gentleman.
Ah, hiyo.
Sikiza, sikiza, mi natoa 30, ati anaenda kutoa hii.
Aha.
He's not a gentleman. I wanted to pay for that date but yeye ana insist. Ako na kiburi, he's competing. Na ndio nasema aje, akitoa 30 kikombe, guy babe, oi ma, hey, ndake na nimefurahia. Unaona, unamuonyesha uko vulnerable. By the way, let me tell you, ukionyesha msichana uko vulnerable, there's this thing, and please don't use it ati kufanya mtu ku mess with somebody's brain ama love chemistry ama feelings, whatever. Msichana, the moment umemwonyesha you're vulnerable, the first thing she gets is the first thing that inaclick kwa akili yake inakwanga, huu jamaa nimembag. Unaona, akiona like huu jamaa naweza mwambia kitu afeel venye mi hufeel. Unajua wasichana wana feelingi sana. Sasa the moment amefeel you are vulnerable, she will be very open to you. Hata hawezi kuficha anything. Juu kitu ya kwanza anaona huu jamaa he's vulnerable, he's clingy, unaona, like anaona huu jamaa hana difference na mimi, so hata akinipenda amenipenda for real. Sasa hapo ndo unafaa ukishaingia hivi sasa, na wewe unajua, unajijua deep down, unajua mimi I'm not vulnerable, mi huyu mtu hata akinibona achana naye tu sahi, unaona. Lakini vile nimesema logic na wasichana, ah.
Umesema kitu fulani nikakumbuka huyu director kwa piga story umesema ati "Love me the way I am."
Nani anapenda the way he or she is?
Lakini kuna kitu umesema hiyo story, sijui umesema sasa ni about umesema sijui ati ya una maintain, na hii inani bring back to ile story ya pia nimekuwa nikiwatch this week in a trend that majority, I don't remember correctly the figure, that majority of the workforce in the US, Zinafanywa na women, like mademu wameingia, especially corporate job za corporate, like ni a huge percent, I think around 70%, 60 70%. And then machali wamekuwa saa stay at home boys ama stay at home dads ama stay at home husbands. Sijui kama uliona hiyo story.
Eh, pia nimeiona.
Nimesikia.
Ulicheki? Sasa tuanze na Kim.
Acha kwanza tuanze na Smiley.
Unarushia swali. Okay, wacha tuanze na swali.
Acha tuanze na Smiley we.
So situation kaa hiyo like ya US whereby wasi walikuwa wanasema job zote, like job most imechukuliwa na madem, of which hata ni relate na mtaa, kuna kuwaga na kitu fulani mi husema, we angalia wale madem wenye ulikuwa na wao high school ama kampo, mka graduate the same time, mara mingi amkuangi the same place.
True.
Especially kama mdem alikuwa peng, because unajua tu women, all they need to be is just to look beautiful.
Ati alikuwa peng.
Because
Hiyo usha lose. Hiyo ni number one. Usha lose.
hiyo isha lose because in an interview kuna mamba kaa mimi and then kuna penga kwa hapo.
Mamba ka Unaweza kucompete hapa. Ah, wewe jitoe tu.
Sasa mbona tujaze kwa hii kampuni mamamba na kuna so hiyo design, I think US ni kama like wanaifound ikiwa mysterious because unajua sasa the boy child anakaa mtaa, then like imekuwa ni kama ni comfortable, unajua.
Mama bado wewe.
Sasa sijui kaa hii situation pia inaweza fika pia Kenya design, na naona inaweza enda hiyo route whereby I think pia mtaa, mi naweza kuambia on my phone book, on a contact list, sijui dem ana job, wote wakomboka.
Wote wako na job.
But ukiniambia, "Bro, nitafutie boys mwenye ana job," bro, niko na list.
Wengi.
Hey, I mean, ukiniambia ati nitafutie boys anaweza fanya kazi fulani quick fast, lakini dem itabidi kwanza nianze kuuliza mamuri wangu, "By the way, kuna dem ana shughuli manze, jo tumweke mahali akuwe on."
So mi kenye naweza sema like ni society yetu imefanya kukakua hivyo. One thing yenye naweza sema hivyo ni, okay, acha nikupatie story. Kuna huyu chick fulani alikuwa beshte yangu. So alimaliza college, alikuwa anafanya nursing. So after amemaliza, ile kutafuta tafuta job nini nini, akaangukia, okay, the dad alikuwa anajuana na msee fulani, I think alikuwa one of the big like hizo nini huko kwa hosi fulani. So akaongea na huyu msee akamwambia, "Niko na msichana hapa amemaliza college, so muingize hapo ashikilie shikilie at least apatange kitu." And then like this guy hata hakufikiria mara mbili, alimwambia tu mwambie akuje Monday. So after that, after like working for a month, then this guy started like texting this girl. Sasa anamwambia like anataka wakuwa na wanakulana, una get? So mi naona ni society yenye tuko sahii imeharibika na inatu lead place mbaya sana. Tunafaa tu change sahii, hatuangalie ati juu mtu ako experience, juu mtu ako na skill fulani.
Beauty tu.
Like bora pia we una benefit from that, like utamchukua, unaona, juu ni demu atanipea, unaona, juu maybe ako desperate ana ka kitu.
Venye tu anakaa.
So mi naona ni society na tunafaa tu change hiyo kitu.
Hiyo ni ukweli.
Wewe Kim, unasema aje?
Hiyo ni
Mademu wamekuwa empowered sana. Hii history ya
lakini acha nikuambie, unaona, honestly kuna kitu inaitwa feminism. Kumekuwa na first wave, second wave, sasa tuko third wave ama ni? Mi sijui. Niko na sister in law and she is like ni mtu amesoma, she's a lawyer, na tunaongeanga sana hizi ma like things to do with male female gender and equality and whatever. Or feminism, the first wave of feminism ilikuanga ile design ya women walikuwa wanasema hatuna shida na kukaa home, but pia si tunataka kwenda job. Hatuna shida na kukaa ati being niko na bwana, but pia tunataka kuvote. Naelewa? Unasikia msichana akisema pia mi nataka kuwa taxi driver, nataka kuwa bus driver. That was the first wave of feminism. Na ilikuanga it was so like it was a very good idea that the government ilikubali cause pia taxes zilipanda juu. Naona? Like walianza kupata saa pesa. Gava ilianza kupata pesa juu even women are working now. So tax pesa itakuwa mingi in tax. Unaelewa? So unaelewa Manu? Smiley, wewe unaelewa.
Naelewa, naelewa.
Wewe unaelewa. Wewe umeuliza swali.
Mi naelewa.
Sasa what happened? Hiyo first wave sasa ile imekuwa successful. Women wakakuja mahali nao wakakuja hii feminism sasa ikakuja ikaanza kusema ati Sasa si lazima tuolewe. Unaona? Naweza kuwa single, naweza kaa single. Tukaona yenyewe watu wakasema, "Hey, wasichana wanaweza kaa single." Unaona? Hakuna mtu alikuwa na shida na hiyo. Unaona? Kwani si we have sisters who are single na wako sawa, si ndio?
True.
Sasa feminism ikakuwa successful in a way that women wakaanza kusema nao tuko, ulikuwa unapata hadi bibi yako hadi unamsupport. By the end, kuna hii game inaitwa, by the way, for all the gamers who watch us, kuna hii game inaitwa Red Dead Redemption. Is a very good game. It has that chapter, that area, there's that mission. Unakuanga na wanakuanga hiyo Red Dead Redemption is about the 18th century, huko ma 1890 something, time ya ma outlaws. Sasa ile watu walikuwa wanatumia horses. So unapatanga these women wana protest for them to be given the right to vote. Unaelewa? There's that mission unapeangwa wa escort as they are protesting. So as I'm saying, it was something that was even supported by the society. Unaelewa? But saa tumefika mahali saa feminism imeanza kutake advantage. Kumekuja hii sibishani nayo, it's whatever, your body, your choice. Kuna hiyo my body my choice, kuna my dress my choice. Mi sina shida hiyo dress your choice, but bana, mi huwezi tembea mbele yangu matako tupu bana, ati unaona kitako hapo na niko na mtoi, unaonyesha mtoi matako. Ni sawa, if you want to dress like that, ni sawa, enda uvae huko kwenu, ni sawa, but not in, kuna watu wataki kuona indecency.
But unajua hiyo kitu imekuwa worse, like watu wameacha kuwa decent design. Mtu anaingia TikTok live, umeona hiyo live? Kuna dem fulani hapo alikuwa anakuliwa live manze. Live.
Walai.
Live.
Alafu sijai kuambia, kuna siku TikTok hadi wazee alikuwa sema ati moderator alikuwa ameenda lunch break.
Hey,
Scroll. Una scroll kidogo.
Haya.
me I thought vitu kaa hizo na indecency TikTok inakuwaga ati
Mi hata nashangaa nini inaendelea. Unaona kama leo tu nikiscroll tu hivi.
Acha kunichekesha bana.
Nilikuwa kwa live ya dem fulani hapo, nimesahau.
Sio tunaingia live hapana tepa na kulu.
I think anaitwa ana Benta or something. So like alikuwa amepandisha msee venye wanasemanga nipandishe nipandishe. So like udem venye alifungua tu hivi kamera. Simu manze ilikuwa hapa hivi.
Ah.
Wallahi nitawaonyesha hiyo video. Simu ilikuwa hapa hivi. Udem ako uchi.
Utaonyesha Kim.
Unajua mimi kitu inafanya nicheke ni unakuanga tu ile innocent tu. You are just innocent scrolling.
Manze.
Baradi nalia man, nisaidie paper towels.
Juu hata hiyo ilikuwa abrupt. Hadi huu host alipiga nduru. Cause haku expect kabisa.
Ah, unajua mimi kitu inanibamba, unakuanga tu innocent. You are innocently scrolling. Alafu unashtukia tu wala. Mimi nakwambia kuna siku wala TikTok ilikuwa hivyo. Ingine, oh my goodness. Ingine hivi kwa uko hujavaa earpods na uko kazi, walai unafutwa kazi. Ingine is just an innocent post. Ni kaka picha kako, lakini sound, unajua TikTok inakuwa na sounds. Unasikia sound ni mtu anapigwa nini? Anapigwa stick na ni gay. Unasikia ni magay wanakulana. Sasa
Hiyo story ya kukulana imetrend.
unapata
Hadi huyo msee alibaniwa TikTok. Akaanza kulia, akaanza kutusi hadi Mosiria. Ilikuwa story nyingine kubwa sana.
So
Sasa hii ndo I think hata ina trend sasa hii.
unapata nani kanini? Ati alishaka nini? Ako hosi. Unajua Nyakundi?
Eh, Cyprian, sijui Cyprian yuko na
Unajua Nyakundi?
Nyakundi actor.
Huyu jamaa ya kuwa TikToker wa Kenya.
Nyakundi.
Nyakundi. Enda usearch.
mimi najua actor.
Mimi najua actor, hata mimi najua.
Achana na actor. Huyu ni boy wa kureact ma video. Ana reactingi. Sasa alikuwa na react hiyo ati yaka kadem kanaitwa aje aka kadenge. Aka niki kanaitwa aka Kenya kako aka Kenya kametrend juu ya kuingiza mkono.
Alicia.
Alisha kanindi. Sasa alikuwa mgonjwa. Sikia Nyakundi anasema ati mimi nasoma comment nasikia ati jamaa anasema ati Alisha aliingiza mwavuli ikafungukia. Mimi nakwambia, unajua swali hata tushapotea swali ulikuwa unauliza. Mimi nimeweza kukumbuka vitu nimeona hii internet. Hii freedom mwenyewe. Freedom inafaa ifike mahali sasa tuchunguze hii freedom. Freedom watu wameanza kuimisuse. Ni the same thing na vile nilikuwa nakwambia feminism. Sasa imefika mahali hiyo mambo na wage gap, kuna mahali jamaa alikuwa anauliza madema, anauliza, would you rather work in an office with less pay or you work in the sewers with high pay? Dema anasema tu direct office alipwe pesa kidogo. Unaona?
Mbona?
Mi sijui.
Iko na side benefits.
Unajua wasichana wanataka kuchoka. Kitu moja unajua, the secret is wasichana wote watakangi. Hakuna msichana hii dunia anataka kuchoka. Usidanganywe.
Hata the queen herself alikuwa sikia amechoka na maisha, anataka kuishi, anataka tu kuwa tu normal. Wasichana hawai kuchoka. Siri inakuanga hiyo. Ukijua hivyo ni hivyo. Unaona msichana ukamwonyesha kuna venye atakuwa anakaa tu poa na anapata pesa yote anataka. Utachukua wasichana wote. Na that's why unapatanga Wanaija wakikuja Kenya, wanafinya wasichana wote juu wasichana wote unajua msichana wa Kenya akiona foreigner sijui ni sielewangi, I don't know.
Ushaisikia story ya marriage ya contract?
Kuna hadi ya contract by the way.
Like tunaandikiana, like dem anakuja na offer, like I'll get married to you for only 3 months. Na hii 3 months
I think US peke yake.
Kukulana.
Jula
nasikia pia kuna hii story ya dem fulani, I think alikuwa anaishi, I think ilikuwa hii country tuko Kuwait, iko ona ni Iran ama ni Iraq.
Iran.
So huu dem alikuwa anafanya hiyo story like contract hata ya ni Mwarabu ya 1 year, ya 2 years. So ikafika mahali akaona it's not enough, akaamua kuwa serial killer. Like sasa what she does, sasa unaona like mme sign agreement, so ataishi na wewe and then ataanza tu kutengenezea concoction fulani. I think kuna concoction alikuwa anatengeneza ina slow heart rate, unaona? So una dedi, mali yako yote inamwendea.
Anachukua.
Tena atahama aende place ingine, the same same thing atafanya.
Alafu unapata feminism.
Hiyo story nilisikia kwa mkurugenzi, kama unamsikia.
Juu tulikuwa tunaongelea mambo ya feminism, kuna hii kesi bado inaendelea US, this lady aliua watoto wake. Wasichana wanasema ati the husband is to blame. Hii si kitu ya kucheka, lakini comments, unaelewa tu comments itatuua. So unapata majamaa wanasema maana wasichana wameruka akili. Unasema aje ati husband ni yeye kublame na huyu ameua mtu. Ameua watoi, unaona? Alafu kuna kitu kingine imekuja, nilikumbuka yule dem nilikuwa nakwambia. Number one feminist in Kenya, radical feminist. Sijui Ntazola or something, Ntalami. Unajua dem?
Au fulani anauzaga mafuta.
Sijui anauza mafuta ama nini. Sasa huyu mweupe hivi.
Au ile TikToker.
Sasa tena na yeye anaanza kusema anataka mtu, but indirectly. Nasikia akisema ati sijui ati niliona video nyingine ati wase anaambia best yake ati amshike matako ati iko soft sijui nini.
Hapana.
Sasa kuna jamaa
Lakini huyo anaweza mtetea kiasi. Huyo anakuwaga tu niseme comedian kidesign.
Ni comedian.
Mtu si wasee.
Kwani unasema msichana mgani huyo? Huo si huyo.
Nitazola.
Ntazola si huyo.
Ni mgani?
Ntazola ni mwingine hapo alikuwa anasema hadi hiyo mambo ya Warashe, Mrashe amekuja amekula.
Light skin.
Mlight skin alikuwa
Si light skin ule fulani alikuwaga ile story ya taxi. Si ni huyo ama?
I don't think so, cause huyo anakuanga anti-man. Like anakuanga mtu wa
Huyu namjua mwenyewe na
Huyu dem alikuwa
sio Mluya wao nyumbani.
Utanipeleka na mtarafta.
huyu dem alikuwa anasema ati sijui men hate me. Okay, mi sifuatangi hiyo mi naitanga brain rot content. Mi siwezi kaa chini nisikize kitu kaa hiyo. Honestly, like for real, who gives a fuck? Like wewe unaweza kaa chini ati mtu akishinda akisema kazi yake tu ni gender kila saa.
Kazi.
Like amka enda ufanye kazi.
Hiyo ni negative.
Shut the fuck up. Lakini tuongee tu kweli, yeye ana fish content. Yeye anafanya kitu inaitwa rage bait. Na hiyo kitu inalipanga by the way, kama unataka kukua TikTok huko nyumbani, anza kufanya kitu inaitwa rage baiting. Tafuta watu kaa watu wako discriminated. Tuseme kaa Wakikuyu. Useme kitu ati 2027 tutafanyia Wakikuyu hivi. Utaona vile utapata likes na utapata comments na utapata nini yako itapushwa. Hiyo ni rage bait. Sasa udem anafanyanga hivyo. Anaanza kusema ati sijui men do this to women, which is something that is, hata it makes sense. Alafu unapata majamaa wamebishana kwa content. Bro.
Hiyo ni pesa mnamtengenezea.
Acha story mingi. Fuat ona sawa. Si ndio kicomment unaona kijamaa. Women, women. Acha, shut them. Kwa sababu mimi naona mwanaume amecomment kwa hiyo video, najua buda umeangukia trap. Sasa tu ni sawa.
Juu ndo alikuwa anataka.
Alikuwa anataka hivyo. Mimi siwezi kaa chini nisikize kitu kaa hiyo. Siwezi hata engage. Unaelewa? Nika ile design ya kuulizwa tunataka wasichana wanakaaje, thick ama skinny ama tall ama short. I like all. Mimi sitaki hiyo mambo mingi ati sisi ati women. Ati sijui. Si ni ukweli, ati mtu ashinde akiniuliza ati this or that. Shut the fuck up, man. Enda ufish content na mtu mwingine.
Hapo hivyo ndo ule mkardinali fulani anasemanga, "I never dated that girl, I dated."
Nilidate hiyo punani.
Akumbe unawasikizanga.
Yeah.
Yote yanapeleka UK, US.
Unajua Wakadinali, ikifika ni Wakadinali ni hivyo.
Like when it comes to Kenyan artist, Wakadinali number one over everything.
Yaani Mkadinali pia.
Yeah.
So
Yeah, kabisa. Mi ni fourth member.
mi husema, so tulikuwa tunabonga hiyo story, mi husema mi siwezi mind hao, si husema wanaweza ekwa hiyo kuwekwa, sionangi kaa ni mbaya.
Pia si mbaya. Kama mwenye amekuweka amekubali.
Maboys wanasemaga saa unacheki saa hiyo story ya US workforce, sijui ati ya madem sahii ndo kwa job, machali sahii wanakuwa ma stay at home dad au ndo wanaoshanga vyombo, mama anaenda mboga kikama anapata umepika. Hey, kaa life ime ni hapo na unakula soft.
Kaa peke yako bana.
As long as you struggle, wakula soft.
Ai, nini. Hebu kaa peke yako uone uta struggle.
Na nayo eh?
Kaa peke yako uone uta struggle. Tunaweza bet. Kaa peke yako.
Ndio utalipa aje?
Utakula aje?
No, like wewe fanya, tafuta tu kazi ya kawaida. Unaona like
Sana kwamba hizo kazi hakuna, hizo kazi sasa ziko za madem.
No.
Zimechukuliwa na madem zote.
Mi nasema aje? Mi nasema aje, achana hiyo yenye mademu anachukua. Tafuta kazi yenye haina watu wengi kwa field lakini inalipa. Tuseme plumbing. Unaona vitu kazi zenye kazi ni skill, kitu yenye wasichana, okay, si tunasema wasichana wamechukua kazi zote za kukaa chini. Tafuta kazi yenye unachoka, alafu ukae peke yako. Ukuwe na ile design mentality, ile design niko peke yangu. Bro, utaijisumbua. Kaa mimi tu.
Kama umefanya nini?
Sinakaa tu peke yangu. Mi hadi dem, yes nitakuwa na dem, but me all deep down I know, hadi yeye mwenyewe anajua.
Haya.
Mi niko peke yangu.
Lakini mi understand Kim, unajua sasa sikudanganya kitu moja.
Damn.
Unajua men, mi chenye najua hichi najua na men kuongea na Kosiri director ladies and you know for men hawaneedingi a lot.
Usibishane. Yeah, you don't.
You don't need a lot.
Sisi hata like ushaiona like men wakikaa tu like men, like kama two men, three men wanakaa pamoja. Hakuna sijui ati kuna mahali sijui mdemu anaingilia. Wanajachilianga, wamegroma beards, wamegroma nywele wako.
True.
Anarudia short short na vest back to back, back to back, back to back.
Na hakuna mse atamjaji, hakuna mse atamwongea.
Hakuna wacha hata msee kumjudge.
True.
Hata mind venye so wengine wanafikiria.
Venye mnamuona.
So most of the things unapatanga machali hufanya zinakuanga tu mostly ni kuimpress madem, kupiga ka haircut,
Ah, true.
Yeah, man.
kupiga look look nini nini.
Na.
So na kuunderstand ukisema
Sika mimi, ebu watu wa podcast wata notice kitu moja. Mimi mtu wa tu t-shirt tu. Ka t-shirt plain black short. Yeah.
Juu unakaa peke yako.
Sasa hii niko peke yangu hapa. Lakini sasa nikirudi Kenya sasa hapo mama ndo ataanza sasa kuniambia by the way usivae hivi, usinyoe hivi, unaona? Ni vizuri pia kuwa na dem, lakini fellas, ende dem mwenye anakutaka, achana mwenye hakutaki. Oh my goodness. Like, hawa jamaa sijui tutaambia mara ngapi.
Hebu waambie hiyo shida yangu umerudia.
Bana, usiende dem hakutaki. Achana, it's not worth it, trust me.
Waambie ndile kamera yako.
Oh, man, man. Kama mimi nisikize, usiende dem hakutaki.
Mbona?
Dem hakutaki, it's a waste of time. You're chasing
Haya, on that point, hebu tueleze utajuaje dem hakutaki?
Okay, here's the thing. Kitu moja inakuwa funny na sisi men, kuna vile tumeprogramiwa kitu ikikuwa ngumu tunajaribu kuifix, ama kitu ikiharibika tunajaribu kufix. Okay, first of all, kama msichana ni wa kuwhine all the time, like ajai kuambia kitu mzuri, kazi inakuwa tu unafanya unafanya na kupush. Kaa chini, pause, unaona? Tuseme amesema unanuka or something. Kaa chini. Eh? Kaa chini. Uanze kufanya hesabu. Nilioga asubuhi, nilioga lunch, nimeoga usiku, nanuka aje? Unaona? Because msichana anaweza bring tu excuse tu yoyote. Aseme umpei time. Angalia hadi text, pitia uone unamtexting, una reply, unampigianga, umpei time aje? Angalia hadi venye unafinya schedule yako. Huyu ni msichana hakutaki, huyu ni mtu tu anatafuta tu, alifall for you, alafu ashaboeka na yeye. Anataka sasa way out. Unaona? Wanaanza sasa to excuses. Alafu msichana ana workingi day by day. Kaa ashachoka na yeye, ni day by day ana working ku let go, kuachana na yeye, move on. So the time itafika achane na wewe, usidhani ati amemake hiyo decision saa hiyo. Bro, alikuacha like 3 years ago, kama amekuwa 5 years ama amekuwa 3 years in a relationship. Alikaa na wewe wiki ya kwanza, ya pili akaboeka na wewe, lakini kuna kitu ulikuwa unampea yenye hakuwa ready kuachilia. But msichana mwenye anakutaka inakuwa very different. Unapatanga Yeye hadi anajali schedule yako, anajali. Wasichana wanakuanga very funny. If she doesn't like you, if she doesn't fuck with you, aezi. Kuna vitu utaisikia akikuuliza, hata ikuuliza kama umekula, vitu kaa hizo, hata kuwa concerned. Unaona? But msichana anakutaka anakuanga like your mom. Your mom haezi taka anything bad happen kwako. She calls you, right? Si ndio? She calls you, si ndio? If your mom is alive, si ndio?
Yeah. Yeah, kwa live, eh.
She calls you. Si wewe pia anakupigianga kaa kila saa?
Yeah.
Lakini maana unapata ati dem yako hajakupigia. Na ati ni dem yako. Tuongee tu kweli. Ati you're the one always making the first move kila saa. Wasichana wanakuwa funny. Msichana akikufia ni hivyo. Msichana hadi utapata pocket money yako anatumia, anaangalia, anaona, by the way, Manu, hii socks umeivaa sana.
So umesema
Anaangalia tu like, hey, man.
So umesema pia women they have money, eh?
Wasichana wanakuwa Ai, bro, unasikia vile tunaambia
They only spend the right They only spend the director, the right person.
Wataspend tu on the right person.
ati usiwahi ingia ati usiwahi ingia kwa kibeti ya manzi.
Wako na pesa.
Si ati kuna always, no, ni juu ako na ganji. Ati unajua unaweza pata always ama lipstick, hapana. Kuna bundles hapo ndani.
Ni pesa.
Kuna alipewa pesa na boss wake, boss wake kidhani atakula hiyo kitu lakini akanyimwa. Akapewa na brother yake juu brother yake anataka kuwa the best brother for his sister. Akapewa na mzazi, akapewa na hao majamaa kuna majamaa chini, akaambiwa asilipe fare. Akasave hiyo tuzo kwa matatu.
Kwa matatu.
Lakini sasa ndo nakwambia msichana mwenye ako isaa yako ataangalia tu aseme, by the way, Manu, hii socks umevaa sana. Socks ni pesa ngapi? Kaa mbao, si ndio? Inakuwa mbao ama
30 ama mbao.
30 bob, si ndio? Atakuja na pea kadhaa. Aseme
Lakini ina depend.
no, like nasema msichana mwenye anakutaka. Not only hadi kuspend on you.
Lakini mbona ninunulie ya mbao na kuna ya 1500?
Kitu moja unaufai kujudge mtu. Unapata yeye alikuwa amesave hiyo pesa. Usikuzililia. Msichana, by the way, dem yako akuletea kitu, ipende tu. Nimekwambia aje usilete logic. Unasikia sasa ushaanza kuleta logic. Sasa wewe
Na umemwambia tu saa yetu wana hawajaisha.
umempoteza, unaona ati kuna mbao ati na kuna hii hapana. Mwambie hii ni supu. Hata sikuwa na socks. Unaona vitu kama hizo man. So that's what I'm saying. Tafuta msichana mwenye ako interested in you and it will save you a lot of trouble na utapata hadi you have become a better man. Honestly.
True, true.
Wasichana ni wazuri, wasichana ni wa maana, but to the right, we kuwa the right guy. Usikuwe mtu wa kuchase.
Sema siku ikafukuzwi. Unasema wewe na wewe Smile unasema aje hiyo story ya mdemu?
Usikuwe kaa kibe pia.
Uchuzi mdemu anakupenda si mwenye wewe unapenda ama?
Unajua sasa kila kitu ni experience. Kwa sababu nimeuliza huyu, unajuaje? Unajuaje dem hakutaki na mwenye anakutaka? Sasa hii nisha learn. Sasa kuanzia leo nitaweza kutumia kenye amesema sasa.
Kochari.
Lakini huu boy man, huu boy ni
To the previous. Acha nikuulize.
huu boy usimuachana huyu jamaa. Wewe tuambie jibu mzuri bana. Ni nini?
Acha nimuulize. Acha niulize Smiley swali lingine.
Huyu jamaa usi by the way, ni wale mashuhuri.
Smiley.
Unajua mashuhuri?
The previous episode nilifanya na Malia, ni 61, hii tuko 62.
Malia.
So Malia director, tulifanya naye the previous episode. So kuna swali moja ilitokea hiyo design ya of late kumekuwa na hizi ma conference, men conference, kama hii August kulikuwa sijui na men conference, sijui men also have emotions, zimekuwa kuwa mingi sana na zinakuja. Utapata hata hii next month September pia kuna conference zingine za men.
Na kuna wasichana wanaenda ku advise men hapo.
So sasa madem actually ndio wanashangaa mbona like maspika si ni men, si ni ya men.
Kuna maspika wasichana. Oh, yeah, we.
Ni conference.
Hiyo ni ya men.
Unajua niliona ati
So like ni design ya kwani nilikuwa, because nilikuwa napitia one of the guys pia alikuwa ni Kiba, alikuwa anasema kwani tumekuwa just soft sana, like niggas sasa tunaendeleza wa men conference na yeye asikii like kuna women conference. Like do you think like tuko in our soft life era ama rada ni gani? Because me I can't remember the last time nilisikia sijui ati kuna conference za wamama. The only thing nasikia tu mama wakigaza pamoja ni
chama.
Chama.
chama. Madam akinipigia niambia, Hiyo naenda chama, wacha tutaongea baadaye. Lakini sijui ati mdemu anasema sijui ati hao wanaenda conference. Like kumeenda aje of late such that hizi conference za machali, do you think like tumekuwa soft kiasi? Na ndio hiyo nilikuwa nakuambia aje, ile sitting nilikuwa na mabeste wangu tukiulizana when was the last time any of us approach mdem.
Approach them.
Ilikuwa inatokea from your point ya, do you think tumekuwa so emotional, tunaogopa kuambiwa no? Because
Kitambo tulikuwa wagumu.
Kitambo tulikuwa
Hakuna kitambo, nijua kuko na social media.
Sasa venye naweza kujibu hiyo swali, like when you, yani ukiambiwa gender based violence, what first comes into your mind?
Tumeishi kuwa hivyo bana.
Gender based violence Si vita.
Ni ninja. Mamba.
Mamba akipiga dem, dem akipiga
Like venye Kenya tumeiweka. Venye Kenya tumeiweka Ni mademu hupigwa, unaona?
Sasa chukua madem ndo upigwa.
Lakini tunakosa kuangalia boy child, unaona? So mi I think wasee like wanataka pia boy child tuangaliwe, unaona? So I can give an example. Sahii kuna hizi ma Tinder, kuna hizi ma dating apps. So kuna hii story yenye inaendelea tu bado Kenya. Kuna this guy, I think ni Mnaija but ako based in UK, alikuwa amekaa Mkenya, unaona? So akameet dem kwa hii app ya Tinder. Huyu dem wakaongea na yeye, wakameet up, unaona? So after meeting up, then baadaye ilikuja kusemekana ati this guy alijaribu kuforce huu dem, like alimrape, alimpigapiga, nini nini. Like how sure are you hivyo ndo ilikuwa?
Ndo kulikuwa.
Alikuwa Mnaija?
Unaona? Ndo udem hata yeye mwenyewe alikuwa Mnaija but based in UK.
Alikuwa Mnaija? Ni ngumu wewe.
Huwezi sema hivyo.
Hiyo ni ngumu.
Unaona, uko sure aje? 'Cause at the first place, wewe dem, like kujuani na huu mse, umepatana naye Tinder and then you're going to meet him privately. So tutajuaje hii ni scam? Unaona? Tutajuaje hii ni design ya kufanya atoe pesa mob kuliko yenye mlikuwa mmeelewana? Unaona? So saa hiyo case like iko court. Like huyu msee amepelekwa sahii anataka like kuwekelewa ati rape, nini nini, defile, vitu kama hizo. Juu dem I think alikuwa 18 ama 17 or something hapo. But mi naona tu ni ku create awareness, kuonyesha pia sisi we are suffering in this society. Pia si wanafaa kutuangalia.
Especially black men.
So Nyi wote mna support hizo stories, so conference.
So mi siwezi sema.
No, like hiyo ni logic though. Hiyo ni logic.
Ni logic walai. It happens.
No, mi si support conference.
Unajua saa hii tena bado tena kuna story ingine.
Mi support hiyo shit.
Kuna boy alikuwa shughuli zake, alikuwa ametoka mtaani anaenda tao. So alikuwa amekaa karibu na dem fulani. So udem mi sijui saa hii watu wanatumia hii mchele yao inakaaje. Unajua ilienda up huu boy amepeleka huu dem kwake. And then huu boy amesafishwa kila kitu, asubuhi anapata hana kitu.
Afulizwa.
Imagine huyu msee hadi alitoka kwa hiyo mat akaenda kwa mat ingine ya kurudi home.
Hadi mimi say time nilikuwa nakaa ki nini ile base ya Kikuyu, hii road inaitangwaje, Waiyaki Way.
Unaona?
Along Waiyaki Way. Hiyo plot yetu hapo man, usikii kuna jamaa ameleta mapoko wawili. Man, majamaa au mademu alimmada man. Sijui alimwekea mchele ikakuwa overdose ama nini. Jamaa aligenya Friday usiku, walikuwa wanajua Monday after kusikia kuna nuka. Sasa watu wanaangalia CCTV, alikuwa amekuja na wasichana wawili. Wochi anasema alikuja na wasichana wawili kwa gari. Wasichana wa alafu wakajitoa wakasema tumemaliza kitu tulikuwa tunafanya, tumemwacha huko juu. Jamaa anajulikana alikufa Monday.
So unaona, una support ama usupport? 'Cause acha nikwambie, unaona, you'll never know how depression is like until you get into it.
Mi kiasi.
Unaona? Like unajua mtu akiwa depressed, ndo sababu unaona kama hizi ma vitu za sijui ati boy alienda kapiga msichana fulani shoka nini nini nini, unaona? Like hiyo ni depression. Depression inamaanisha like you're not in your right state of mind. It happens.
Hadi ule dem, hadi ule lawyer, hadi ule lawyer ulisikia
Ili happen.
Wewe unasikia hiyo story ya chama wase kwa depressed.
yule
Hizo ndo kwa maana nakwambia, I think machali sasa tumeanza kuwa kido emotional, watu emotional.
Cheki. Enda gym. Ah, cheki we Manu.
Lakini si bado we are human.
Si hadi ule cheki ule lawyer ati anaitisha mzigo na Uber. Analeta bahasha na Uber, anataki kulipa pesa ya Uber, akasema ati huyu jamaa ni mwizi. Tusikie story.
Bado.
Ilikuwa Hurling, sijui ni Kileleshwa ama ni Hurlingham, na alikuwa lawyer udem. Anaitisha venye unaweza itisha parcel iletwe na mse wa Uber, mse wa nduthi, hiyo pikipiki.
Chap chap.
Yeah, chap chap hizo.
Ah, boda ya boda.
Eh, boda. Sasa usikie ati dem hataki kulipa delivery. Ati huyu jamaa akamwambia, "Man, mi kama unilipi hiyo delivery, mi narudi na parcel ya."
Yangu.
Alianza kuika ati mwizi, mwizi, mwizi. Jamaa akapigwa, akavunjwa miguu. After amepelekwa hosi ndo sasa wasee wanataka kusikiza hiyo story. Anaulizwa, huu mtu ni mwizi ama si mwizi? Anasema hapana, ni venye amekuja alikuwa anataka kurudi na parcel yangu. Anaulizwa, na sasa mbona umesema ni mwizi?
Na huyu jamaa angepigwa akufe.
Jamaa ashapigwa, akavunjwa miguu, amepelekwa hosi. Alafu man, sikiza man, cheki, unaona vile tunasema ati kukua soft, kuna majamaa wanakuanga panda bears.
Like mi sioni tumekuwa soft.
Kuna kitu inaitwa pandering. Pandering, unaweza search ile unajipendekeza kwa dem.
Eh, ah.
Na watu sana sana wanakuwa kama makamagera. Unajua makamagera, hawa watu si wazuri sometimes. Msichana akisema wewe ni mwizi, hata kama wewe ni nani, wale wasee ndo wako wa kwanza kukupigia, kukugeuzia.
Utapigwa. True.
Yaani unageuzia boy mwenzako juu ya kitu, msichana hata haezi kuona ukiwa mtu. Ama nadhani kuna msichana anakaa chini anasema ati boy wangu ni kama gera. Kwa hiyo ushaichize. Kuna msichana kaa huyo anakuhitajingi akitaka, sitaki, ni ngapi 50 baba. Mama usilipe ati wewe ni mrembo. Nigga, shut the fuck up. Like tuongee tu kweli. Hiyo ni ufala man. Ah, si ndo wanakuanga wa kwanza. Unaona? So hata kama tunasema men are this, men are hapana, no.
Wakamagera walikufanya mbaya eh.
Ah, zi, mi sijasema wote. Kuna watu very respectful.
Ah,
By the way, acha nikwambie.
ukiweka hivyo sasa iko sawa.
Mi sijasema wote. Mi nasema most 90% of the time.
Direct unasikia?
Ni ukweli. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kuna wenyewe unapata msee anakujua ni kama gera na anakujua. Anakupreserve the spot. Msee ako very respectful. Unapata anakuambia, hey, by the way ni aje? Ndo ile gari yako pale na spot yako ndo ile pale. Ako very fair.
Sana sana unaanga hii story kwa manganya. Unajua nganya kama wewe si dem, huwezi kaa hapo mbele.
Lakini sasa hata mwanaume unaenda kukaa hapo mbele hadi na mwanaume mwenzako ndo kade.
Lakini hadi unaweza taka kukaa mbele, mimi siwezi taka.
Bana bana tutapata accident.
Alafu nicheki tena ile vida.
Unajua dema hapo mbele at least kadera anakuwa careful because
Cheki. By the way,
Ah, sasa
ako
acha tuongee tu kweli.
hawezi kuwa careful.
Acha tuongee tu kweli. Tena uliona udem alikuwa anasema sijui ni Nico Movers ama nini. Kadere alianza kunyonga. Ulichekio? Dem anakaa hapa mbele.
Sasa sio ni show off juu ya dem ako hapo.
Z.
Hadi show off. Oh, unacheza.
Dema hapo mbele.
Hizo manyoka si nini anataka kuimpress huyu dem.
Hii ilikuwa creepy. Acha mchezo bana. Hiyo ilikuwa inakaa weird. Unajua jamaa alijiekelea shuka.
Ah, juu ukiwa boy ukikaa hapo hawezi kuwa impress akianza kufanyia hapo manyoka.
Cheki. Zi dem by the na hiyo story si kitu funny by the mimi nilisikia vibaya. Dem amekaa, jamaa maana aliekelea shuka na akaanza kupiga nyongi. Dem uliona?
Oh, niliona hiyo alikuwa anamrekodi.
Dem anamrekodi amuuliza, sawa, ni unafanya?
Sasa unaona sasa.
Ni unafanya?
Hii ni one case only. Mimi nakwambia
No, hadi sisi wanaume, acha tuongee ukweli. Hadi sisi wanaume mazee tusikuwe watu wa tusikwange hivyo maana hadi sisi
Zi, mimi nakwambia
Hiyo story nayo niliona.
sometimes tunakuwa weird.
the reason why mimi na preferanga mdem akae hapo mbele. Ni kwa sababu at least nafanyanga dereva anakuwa sharp kiasi anajua.
Hadi shabu. Nere akiona kameumana anapeananga hapo kwanza.
Tusikie.
Unacheza.
Ako sharp kiasi at least manze jo.
Hawezi kuwa sawa.
Asigongeshe huyu dem manze jo ni. Wewe imagine jo ati dereva ni mwanaume alafu mwanaume unaenda kukaa hapo mbele. Utafanya dereva alala.
Lakini kuna acha nikwambie, kuna time dere anaanza anafungukanga roho man. Wa dere anakwambia, by the way, mimi niko na mtoto, nalipia school fees. Hata dos mnachapa story, namwambia by the way, mnapiga siasa.
Yeah, mnapiga siasa. Kwanza madereva kwanza ushaipanda pikipiki, unaweza pigishwa hapo story za siasa.
Sasa.
Hata hujui kitu lakini unachangia tu.
Unajua mimi kitu baba na watu wa boda anakuanga always up to date na venye dunia iko. Ukikalia hivi, unaenda wapi?
Na umesikia?
Kiambu. Kiambu mimi nasikia sijui tena. Unaona?
Kwanza unaulizaga, na wewe unaonaje serikali? One time.
Huu mtu ametukalia sana. Watu wa boda wanakuwa tu always survive. Mimi kuongea tu kweli, watu wa boda huu ni bamba. Ndio unaweza kupata mtu kisirani.
What about sasa na wase who complain wase wa sasa wacha tuke Uber boda sasa tukuje Uber chap chap. Si juu pia kuna time fulani hawa wase who complain sana ti ma customers who complain madere because hiyo design wao huongea sana.
Because sometimes msee anataka tu kuingia, msee anataka kuingia tu
Alafu anaongeza bei. Alafu anaongeza fare.
Ako na stress zake, anyamaze.
amedi, ako na stress zake anyamaze. And then unaanza kuja kumwambia, na by the way unafanyaga sasa hiyo.
Mtu ulala ama unaweka hiyo nini kwa masikio. Ukiingia hapo ukimwambia direction, it's a hack.
Una feeling aje temko mtaa? Umerequest Bolt yako ama Uber yako hapo hivyo. And then msee anakuambia tinaleta asili yako ngapi? Reaction yako kwanza tuanze na Smile, una feeling aje? Because ni ufala.
Okay, for me mi
Wewe umeitiwa mboka.
naona hiyo ni wizi. 'Cause anataka kuovercharge, eh?
Unaambianaga? Unaambianaga?
Nimwambie ati
Ati inasema thao ama inasema punch before.
si mi namwambia ile imeniletea. Unaona, unajua wewe inaweza kuletea so 7, lakini kwake anataka 1200 ama 1500. So namwambia mi imeleta hivi na kaa hutaki si uende.
Wewe cancel side yako.
Wewe cancel side yako.
Anaanza kusema ati sijui si unajua sisi tunafinyiliwa. Anaanza na hiyo. Though mimi nishiongezea mtu though.
Labda kama ni msee mpoa, unajua pia service, eh.
Nilimwangalia nikamuuliza unataka ngapi?
Unajua kuna siku hadi tumeenda Taco Bell. Tukakula kitu ingine mbaya. Lakini juu tu ya service ya huo msee, ikabidi tu tumempatia tu tip 'cause alituserve poa.
Huo dem, eh. Sikia tushajipeana ati dem.
Oh, si dem.
Unasema aje si dem? Alikuwa dem.
Wewe si ndo umesema.
Lakini alikuwa dem.
Lakini alikuwa dem, sawa.
Huyu dem hadi anakusalimia akiwa ameshika mkono hivi.
Lakini tulilipia service, tulilipia hiyo service.
Eh, man, tulilipa service wala si food. Juu unajua huyu dem anakusalimia kitu ya kwanza hivi karibu apige magoti.
Manze,
Au unaona yenyewe huyu mtu amejihumble. Alafu anakwambia bana nipige tu ka rating juu huku ukipigwa ka rating kamzuri kamshahara kanaingia vizuri. Tukampiga rating. Hakuna pesa tulimpea yeye. Tulilipa tu. Lakini tulimpiga rating. Sasa sisi hatukukula kitu, tulinunua service. Of which pia kuna hiyo mambo ya Uber, Bolt hiyo, kuna jamaa unapatanga anakuambia like imekuja punch, anakuambia mpatie ka 3 so.
Chakula tulitupa. Juu ya hiyo pan.
Ushaifanya hii incident like imekuja punch. Yeye akudanganyi, anakuambia kwako imekuja punch, kwangu ilikuwa imesema 3 so, leta hiyo 3 so.
Kwangu.
Si ina changing like the venye unaenda na distance, kuna mahali inaendanga ina change. Mimi naona ka hizo vitu zi change like venye ilikuwa imekwambia.
I think inachangingi ikipanda, ikishuka hiyo design unasema imetoka punch ya kuja 3 so.
Yeah.
Kwako ndo inaweza shuka lakini kwake ipande.
No, nasema
Juu maybe umetumia sana huko na
Ama kuna
kwangu ilikuwa imepanda.
discount.
traffic, mlikuwa mnajua mnaenda inafaa maybe hiyo trip ichukue kitu kama 30 minutes. And then maybe say for example kuna presidential escort ilikuwa inapita, mkafungiwa barabara mkakaa hapo tuseme kitu kama 1 hour 30 minutes. So hiyo ni 1 hour extra. Of course haiwezi kuwa the same price.
Extra.
Mimi kwangu ilikuwa imepanda, lakini kwake ilikuwa inamuonyesha ile the actual price yenye ilileta ya kwanza.
Ni kweli kweli. Huyo manze juu mimi sijaipatana. Huyo ni good mtaa.
Huo ni mpoa.
Si ndio nakwambia, na nilikuwa naenda West.
Ni mpoa.
Huyo ni mpoa. Mimi nasikia wase wakilia sana. Nataka hii ni kwa situation whereby inakuja kama trip ni punch ama ni so tatu ama upanda so tatu, unasikia anaanza kuambia manze juu hiyo haiwezi. Master, master.
Ah, unapofanya before uingie though.
Eh?
Before uingie unamuuliza imekuja ngapi.
Ai, over kuna muuliza ya nini na wewe uko na bei yako.
Wewe uko na bei yako. Wao ndo wanapenda kuuliza.
Yeye ndio hukuuliza. Hao ndio hukuuliza like inaleta ngapi?
Lakini hiyo kitu ya Bolt though, mi naonanga achukua tu kaboda bana, chamba Bolt. Bolt ni ya nini? Enda hapo chukua pikipiki unamwambia, hadi hapo utanilipisha ngapi? 200. Unamwambia aha, 200 aje na niliana juzi na 100.
Kuna wanchuani.
Niko na unamwambia juzi si ulinibeba na 100. Mimi wewe sasa tena ushaanza kuongezea. Kisa Bolt. Bolt inataka, mimi naona Bolt ina making sense ukienda mbali. Lakini within town hivi ati katao tao hivi, mimi naonanga wewe chukua tu kanduthi fixed price.
Sa tukafunga. Wacha turushie Smile ile swali, ile story fulani kwa tunabonga na wewe Kim. Siku hizi madem pia wana complain na wakisema leo tunatokea sherehe hapa hivi KICC. Machaji wamekuwa watokei. Wanajipata tu like ni mademu wamejaa. Ilikuwa ni ile siku wanapiga ya Summertides.
Yeah, sorry.
Madem, unaangalia hivi line madem kachaji kamoja dem kachaji.
Madem tupu.
Una feel ni nini imekuwa ikitransform? Is it machali sasa hiyo imekuwa wakifocus sana na purpose zao ama wamerealize bro itabidi sasa umetafuta kichele kwa sababu sasa bila hii kichele Au mama huwezi wateka, like imekuwa aje na
True, true, true.
Hadi zile bash za back in the days ulikuwa unaambiwa kuingia ni punch, dem ni free.
Bas.
Alafu
Ama hiyo ndio situation.
Alafu naambiwa kaa hutaki kulipa hiyo punch, kuja na wasichana kaa ngapi, ratio kaa watatu.
Watatu.
Kuja na watatu, wanne, juu madem ndo hiyo masaa wako kuanga.
Eh, hawa ni maamuzi.
Hiyo time saa wakuaga sahii wako, alafu saa nyinyi ndio amko
Sasa hii wako.
Ni hiyo empowerment tulikuwa tunaongelea.
mmeenda MIA.
Wasichana amepigwa empowerment ingine mbaya. Sahii msichana, sahii msichana huwezi mwambia.
Na pia mi naweza sema bado tu ni hiyo tu, nitarudi tu back to hiyo society imechange saa hii. Like watu wamekuwa, mademu wamekuwa materialistic. I think kukua hivyo ilifanya maboi tukagundua, unaona, like bila pesa hakuna relationship na hakuna mapenzi. So I think ni priorities tu zilichange. Yeah.
Unajua nyinyi si wa Kikuyu, lakini kuna hii ngoma, kuna jamaa anaitwa Sam Kinuthia. Unasikia ngoma hizi za Kikuyu zinaitwa Gogoyo? Hizi za Kikuyu hizi.
Piga interpretation inasema aje?
Anasema hiyo ngoma anasemanga aliambiwa na babake beauty na handsomeness ya mwanaume ni pesa.
Anasema aje?
So ukitaka msichana mzuri lazima mfuko yako itoe ile sauti ya mashilingi. Alafu anasema hata ukienda church, ukitaka msichana mzuri, toa tithe ile kubwa, uone wasichana wote watakuwa wako. Akiona ukitoa hiyo pesa, utaona watakuwa wote ni wako. Ni ukweli, hadi tuongee tu ukweli. Unaona saa hii mamako, tuseme like for instance, alikuwa anasema in the same song, anasemanga pesa inafanya mwanaume aite mtoto wake boy child, mtoto wake amuite mzee. Unaelewa? Unaelewa?
Eh, kweli.
Unajua hiyo ni jina mnaitana age mates. Lakini juu ya pesa, son yake ako na do kumliko, anamuita mzee. Unaona? Sasa ukiwa na do, this is something that men, hiyo men conference inasaidia sana. Hilo ya walai, hilo imefanya akina Kibe wamefanya watu wagundue. We tafuta tu do uone. I swear, tafuta pesa uone.
Watakam.
So unasema ati women are independent women. Hata Ntazola huyo director akisikia kona hii anakimbia kimetoa ulimi nje vibaya sana.
To change mindset.
Even the biggest feminist ushaisikia akina Mia Khalifa. Unajua Mia Khalifa? Acha uongo, unamjua. Nani ajui Mia Khalifa? Director, hebu tuwekee picha ya Mia Khalifa hapo chini.
Mi ndo simjui director, director anamjua.
Aje. Unajua Mia Khalifa?
Unamjua?
Ah, wale
Eh, takosa aje.
Eh?
Lazima useme Mia Khalifa.
Oh, ni Mia Khalifa.
Ah, mi simjui.
Ah, uongo.
Anaogopa.
Anaogopa eh. Huyu msichana alikuwa anasema ati women should not be afraid of divorcing these men. But what does she do? Hiyo tutaacha ndio ujifanyie research.
Hiyo nitafanya research.
Research, research.
Anyway.
Alafu kuna trending story pale TikTok about watu wa forex wameamua kuanikana.
Mnapigwa macholovu.
Imekufikia?
Rada rada ni gani?
Watu wameanza kuanikana huko. Okay, siwezi sema it's, sijui sasa, sijui venye kuko, lakini like let's give it a week, let's give it a week.
Sasa watu venye inakaa.
Like watu watakam out na ukweli, cause ukweli zimeanza kutokea hapa na pale, cause kuna beef sahii ya Kenyan Prince na
Tutaongelelea. Kenyan Prince. Obviously. Kasmall.
hapana, anaitwa Kang'ethe ama anaitwa
Sunny boy.
Mi Sammy Boy Sammy Boy alinipa.
hata huyu boy fulani wa marap, wa kurap magari.
Bugatti. Kurap magari? Huyo simjui.
I forget the name.
Lakini Sammy Boy alinibamba ati amenunua Bugatti.
Kim K something.
Samuel K, Sami K.
Zi. Kuna boy tu fulani, so kuna beef. So watu wameanza kusema ukweli. Wewe anasema huyu alikula scam nini nini.
Na ni mgani huyu nilikuwa nasikia tena anaenda kupigwa manyundo.
Ati anasema huyu ni?
Like scam, like scamming. Kama sahii ani anaitwaje? Kenyan Prince alitoa statement akasema like ile gari yenye ile time yenye walikuwa na beef, walikuwa na beef na Sammy Boy. Cause Sammy Boy alikuwa na GLE na Kenyan Prince alikuwa na Audi TT.
Yeah.
Kale katiti.
So hiyo time walikuwa na hiyo beef, like Ndo nani abuy ile TT, I think ni TT, sijui kuna gari fulani. So like kuna scam alikuwa amekula fiti ndo akabuy hiyo gari. Like kuna tu some truth zimeanza kutokea.
Lakini si wote ni mascammer though. Mbona tunadanganyananga?
Wote ni maskama, wote ni maskama.
Asi hakuna kitu ka forex.
True.
Wanaendanga wanascam wazungu. Nanda utaisikia huyu mtu ametoka Kenya ama ametoka Dubai.
True.
Hiyo Dubai huwezi shikwa. Sadi Hushpuppi alipotelea Dubai. Hadi alikuwa anatafutwa na FBI. Dubai huwezi shikwa. Ah, si wana scam.
Basi siku moja tutakuja tu kujua ukweli.
Na sasa utasema aje, hebu chanua machaji yote za kuku.
Here's the thing.
Ah, sawa sawa.
Kitu ilikuwa blueprint ni go back time za Moi, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Brother Paul, huyu Mhindi, Goldenberg. Anaitwa aje jina yake huyu jamaa? Na amekuwa pastor sahi. This Indian guy aliscam government ya Moi. Patel. Alikuwa anaitwa
Ni priest.
Cambridge Patni.
Ah.
Hii kitu yote ukitaka kujua mambo na forex ama these boys, masharp boys, whatever you call them nowadays. This is what happens. Unaenda unashika mzungu kako Canada. Unamwambia mimi niko na gold. Unaona? Nimetoka Congo, niko na gold. This kilo, this kilo. How much? Unataka ngapi ni ship hadi Canada? Tuseme anasema mi nilikuwa nataka like ya 1 million Canadian dollars. Gold. A certain weight, mi sijui. Anaenda anaweka vitu zimepaintiwa gold, anapeana. Huyu jamaa kena anapata amescamiwa. Sasa wanafanya hivyo na saa vitu cheap cheap. Unapata like ako na machine, anasema anaweza supply machine Canada hivyo. Wengine hadi wanafanya na scholarship. Anaenda na apply for scholarship.
Hizo mafraud.
Anaweka ma fake documents, fake whatever. Akipata scholarship hiyo pesa ikiingia kwa bank account, anakafunga. Unaona? So mi mtu hawezi, mi kitu ya kwanza mi kenye naweza ambia watu, msiwahi pewa pressure na watu kao. First of all, there's nothing like easy money. So idanganywa hadi the richest man in the world sahi halalangi. Akina Elon Musk, unadhani hizo marocket ni mchezo?
Elon Musk.
Ama unaona? Hakuna
Yes, I ndo the first trillionaire ama.
ilisemekana ni the first trillionaire after tena project yake ikaenda vibaya, aka lose a certain amount of money, saa si trillionaire tena.
Wow.
But hii sikupea pressure. Mi nimesema you as a ninja, we afford tu kiatu.
Jitume. Chakula.
Sikiza, afford tu kiatu, t-shirt, kukiwa na baridi kahoodie na kagari.
Bas.
Hata nunua ka NZE, kagari tu, ka Golf, unaona? Kagari tu kupeleka point A to point B, si kubeba wasichana. Point A to point B. Ni hivyo.
Sasa si tumesema hizo vitu zote unafanya ni juu za madem.
Hapana we, sikuwa wasichana, hapana.
Wacha bana.
Ukiweka wasichana in the equation utakuwa frustrated. Utaanza kufanya kaa kina Kenyan Prince. Siku mwingine nasikia tena pigo manyundo. Ni mtu wa kupigwa macholobo.
Wote mi najua ni wote.
Chama tena.
Kuna specific kama ni wote sijui.
Ah.
Mimi kuna kwambia.
Lakini nani yake ilileak, Sammy Boy ndo yake ilileak.
Ah, mimi sasa hivi boy alinibamba alikuwa amenunua Bugatti. Ah, huyu jamaa bana. Unajua Bugatti wanakwambia aje? Before ununue gari yetu lazima ukuwe umeown supercar at least mbili ama tatu.
Eh, lazima
Sasa mimi boy ana own supercar gani?
Can never.
Anaenda Dubai ana rent tu. Alafu mimi kitu kingine nashangaa na asi. Mbona gari zao zitokangi showroom? Like atakuwa amepigia mahali parking. Mbona tusione ameenda naye home kesho vlog aseme by the at least he rent. Okay, if you want to start scamming watu online, here's the thing. Ukipata pesa kidogo, enda kwa car dealership, lease hiyo gari for like 3 months. I'm just telling them the upcoming scammers, akina Sammy Boy one next generation.
Mawayen.
Mawayen sasa. Lease gari for 3 months ama 1 year. Lease. Ama enda tuseme place Mungu akusaidie uende majuu. Bora tuko na points kwa credit card yako. Wanaona unaweza afford kukaa na gari 1 year. Enda dealership, chukua ka Porsche ama ka Lamborghini. Eh? Lease for only 1 year. Piga nayo vlogging ingine wazimu, sema hii gari nimeinunua. Eh? Nataka hivi na hivi, eh? Unakaa nayo una the next day living with a Lamborghini hivyo. Watu wataamini at least. Alafu hiyo 1 year lease ikienda kuisha unawaambia by the way nimechoka na hii Lambo, nataka kuiuza.
Watu wa dealership wakikuja unasema, "I'm saying bye to my Lamborghini." Unasema ati, "Now guys, siku imefika sasa ya ku let go, tulete kitu ingine mpya." Utakuwa na views zitakusaidia kupata gari ingine ya kulease. That's how you fake it till you make it.
Hata kama ni Probox.
Yeah, sasa Kenya unaweza enda Kenya, unaenda Maridadi Motors ama mali kuna gari tu una lease tu, ama Kasoko.
Kasoko.
Ama unaenda unapata Goliath, unamwambia nini?
Wa Bungoma.
Goliath wa Bungoma, unamwambia, "Mimi nipe hii gari."
Three bedroom bungalow.
Bas bas, huyo sasa unaenda unamwambia, "Cheki, mi nataka gari for just a few months, niambie pesa ngapi?" Toa hiyo pesa, scam watu.
True.
But mi nimesema tu usikuwe mtu wa kushikwa, being caught in the lie. Unaona, jua kufake it.
Kuwa mjanja kidogo.
Kuwa mjanja, kuwa sharp.
Kwa mjanja kidogo. Mimi
Juu sasa
Kuwa Khalif Kairo kiasi.
naweza sema kuna masaa nililegeza.
Khalif ni mnoma.
Khalif ni mnoma msee.
Mnoma hiyo tutaongelea next time juu mi sitaki.
Khalif ni mnoma. Ni beshte yako.
Hapana. Si best yangu. Sema kitu sema smile. Hapana, si best yangu.
Mi naweza sema tu like mko tu on the lookout. Hizi mambo na forex, watu wanagonga huku nje, hata your friend bado tu wanaweza kugonga juu ya hiyo pesa. 'Cause mimi honestly nimegongwa na classmate wangu, but ni sawa, that's story for another day.
Hiyo atatuchapia venye alichocho investor 100.
Nililegeza kidogo nikajipata pabaya, but ni sawa, tuna learn. Tuna learn.
Yeah, we learn.
Pia.